Na nikiachana na hayo, taifa la Ghana limemtuza rais wa taifa la Kenya Daktari William Samoei Ruto tuzo la hadhi ya juu zaidi ya The Companion of the Order of the Star of the Volta. Tuzo hili ni la kutambua uongozi wake wa kujitolea kwa kanuni za uwajibikaji na mchakato unaostahili kwa wananchi wote. Ikumbukwe ni katika ziara ya kwanza ya Rais Ruto nchini Ghana tangu achukue hatamu ya uongozi kama rais wa taifa la Kenya. Kwa mengi zaidi, huyu hapa Claire Nyako.
Akizungumza wakati wa karamu ya kitaifa Jumatano jioni, Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo alimsifia Rais William Ruto kwa kuwa kati ya viongozi wa kizazi kipya waliojitolea kushikilia kanuni za uwajibikaji na mchakato unaostahili kwa raia wote bila kujali hadhi zao katika jamii, akidokeza kuwa Rais Ruto alikuwa amefanya hiyo bila kujali matatizo au matokeo ya kisiasa yanayoweza kutokea.
We here in Ghana, and I believe I can confidently speak for the rest of our brothers and sisters on the continent, applaud you, Mr. President, as an exemplar of the new generation of African leaders who have decided to insist on the application of the principles of accountability and due process to all citizens of their countries, no matter their standing or status in society, and no matter the complexity and sensitivity of the political consequences. Kenya, under your leadership, is setting herself up to be a shining example of a nation governed according to the rule of law.
Rais wa Ghana pia alidokeza kuwa chini ya uongozi wa Rais Ruto, Kenya imepata tena nafasi yake ya kujivunia katika jukwaa la kitaifa.
Minister for Agriculture, Minister for Higher Education, the first elected Deputy President of Kenya, have indeed prepared you for the tough task of president. Mr. President, apart from your commendable domestic performance, you have in the course of your first term become one of the strongest voices of the African continent on two of the great issues of our time.
Rais Akufo-Addo alitaja kufufuka kwa Kenya kwenye jukwaa la kimataifa na akataja mafanikio kama vile kupungua kwa mfumuko wa bei, ukuaji wa wanaoanzisha biashara na kuongezeka kwa upatikanaji wa bima ya makazi na afya kwa Wakenya. Kenya na Ghana tayari zimetia saini mikataba saba inayolenga kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili.
Ghana continues to applaud you for the exceptional leadership you demonstrated in convening a summit in Nairobi to define and elaborate a common African position on the green transition, ensuring that Africa influences the global discourse on climate change and not just be a passive recipient of whatever is proposed. The outcome of the Africa Climate Summit has in fact made a positive impact on the global discourse. In the same manner, you've been a forceful, eloquent proponent on the imperative need to reform the international financial system so that it achieves fairness and equity.
Rais Ruto amesema makubaliano hayo, ikijumuisha baadhi yaliyotiwa saini na vyama vya wafanyabiashara kutoka Kenya na Ghana, yanalenga kuwezesha biashara na uwekezaji kati ya mataifa hayo mawili. Mengine ni pamoja na ushirikiano kati ya sayansi na teknolojia, utalii, elimu, utawala na ulinzi.
The engagements we have had during my visit, including the Kenya Ghana Business Forum, the inauguration of the Bi-National Commission, and our direct interactions at the highest level show beyond doubt that our partnership is strong and meaningful, and that under it, the coming years are going to be greater and better. May our bonds of brotherhood and solidarity, the momentum of our strategic collaboration, and our desire for African unity, security and prosperity endure. May our work affirm the people of Kenya and Ghana in their aspiration for greater integration, more opportunities, and inclusive transformation.
Nikiripotia Runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.